Wachezaji siku ya jana, binafsi yangu naweza nikasema Aziz Ki alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri
Ya, kwa kweli. Kwa sababu hata hiyo nje ya hiyo kuna mmoja nyingine alinyenyua kiufundi sana, kipa akajinyoosha mpaka mwisho akaitoa ikawa kona.
kabisa
Yaani alishafanya target nyingi.
kabisa. Wananchi siku ya jana ilikuwa ni siku pekee ambayo walisubiri mpaka saa 6 za usiku kusubiri furaha yao ama pengine kilio chao, lakini mwisho wa siku akaondoka na alama 7 kutoka huko Mauritania. Chisano, pengine jana hesabu na kalkuleta za kocha Sead Ramovic zilienda vizuri, namna ambavyo alipanga karata zake, namna ambavyo alikuja kumsurprise Ibenge. Kuna sehemu uliona binafsi yako Ibenge alikuwa surprised na mfumo mpya ambao waliutumia Yanga siku ya jana?
Nafikiri sehemu ambayo Ibenge alipata surprise kutoka kwa Ramovic ni kuikuta Yanga imeamua kuchagua kuzuia baada ya kupata goli. Pengine Florent Ibenge alikuwa anategemea Yanga ikija hapa nyumbani kwangu muda wote ita flow tu, ita flow. Kumbe game plan ya Yanga ilikuwa ni kutafuta goli mapema na kulilinda, na ikatiki plan yao, though ilikuja kutokana na mchezaji kwa uwezo wake binafsi wa kupiga, lakini Dickson Job ndo ambaye alihusika kwenye pasi ya Stephane Aziz Ki, na Aziz Ki ustadi wake wa kuwatisha wachezaji wa Al Hilal Azifu anataka kutoa pasi, kumbe ana dribble kujisetia, akawa ameshamwangalia goalkeeper, ameinua jicho mara moja, tulipomuona goalkeeper alivyosimama akamchagulia pa kumpigia. Kwa hiyo mimi nafikiri game plan ya Ibenge ilikuwa ni kuwasubiri Yanga kwa sababu hawana cha kupoteza. Ile ni mechi ambayo walikuwa wanahitaji. Alijua Yanga watakuja kwa kasi, wataflow muda wote. Kwa hiyo kwenye kupishana nitawafunga Yanga kwa counter attacks kama ilivyokuwa Dar es Salaam alipowafunga hapa Yanga goli 2 kwa njia za mashambulizi ya kushtukiza. Isivyo bahati, Yanga wao ndo wakamuingiza Ibenge kwenye mfumo. Walipolipata tu goli Yanga waliamua muda wote watu kuchefukwa, wote wakawa Yanga wanaamua kucheza. Na hapa ni sehemu ambako nafikiri watu wengi ambao hawajafahamu wanatakiwa wampongeze kocha Sead Ramovic, kwa sababu tangu amekuja kuna kitu alikuwa amekiintroduce kwenye timu, kuongeza fitness ya wachezaji, na hiyo jana ndio imewalipa, kwa sababu wale wachezaji wa Florent Ibenge wana fitness ya kiwango kikubwa kwelikweli. Muda wote wana uwezo wa kukimbia, muda wote wana uwezo wa kugongana. Kwa hiyo Yanga kama wangekuwa hawana fitness ya kutosha jana, wasingeweza kusurvive kwenye ile mechi na ushindi waliopata, kwa sababu wale Al Hilal wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kugongana. You can imagine jana kuna wakati unamuona mfano Mudathiri anagongana sana, yule Pacome Zouzoua wamemvaa sana jana, kwa sababu walichokifanya Al Hilal walidili na ball carriers wa Yanga. Waliangalia Yanga wachezaji gani ambao wanaweza kudribble, wakamuona Clement Mzize, wakamuona Pacome Zouzoua. Kwa hiyo Mzize alipokuwa akiukamata mpira, kulikuwa kuna winga, kulikuwa kuna beki wa kulia wa Al Hilal wanamfanyia marking, na walifanikiwa kumzuia asidribble, kwa sababu walikuwa wanajua ni mchezaji ambaye akidribble anaweza kuseti akapiga mwenyewe akatoa pasi hatari. Halafu Pacome Zouzoua wanamjua ni mtu ambaye analazimisha kupita sehemu nyingi ambayo hamwezi kudhania inaweza mtu akapita kirahisi. Pacome huwa anateleza kama nyoka. Kwa hiyo alichoamua jana Florent Ibenge ni kuwadhibiti wachezaji wawili. Kumbe nao wale wachezaji wa Yanga wakawa tayari washapata maelekezo. Huu ni mchezo ambao kama tumepata goli tunatakiwa kulilinda, na waliorganize vizuri, na hata nyakati ambayo Khalid Aucho alikuwa anatolewa nje kwa sababu ameumia anapatiwa matibabu, uliona Pacome anashuka deep, Yanga anarudi kucheza 4-4-1. Anabaki mbele Dube, hapa mstari wa katikati una Pacome, una Mudathir, una Azizi, una Clement Mzize. Kwa hiyo jana execution ya plani yake mwalimu ilifanyika kwa kiwango kikubwa, sio kwa 100%, lakini kwa 85% plani ya Ramovic ilifanya kazi. Lakini mimi namsifu kwa jicho lake la kuiona timu inatakiwa kuongeza fitness. Kama asingekuwa na fitness ya kutosha, Yanga wasingeweza kucheza jana na Al Hilal. Wale jamaa wako fit vibaya mno, na pale ndo nawaona wanacheza ligi ya kuhamahama. Sijui wangekuwa wanatulia kwenye ligi moja ingekuwaje, lakini fitness ya Yanga imeendana na kasi ya mchezo wa jana.
Sawa sawa. Mi swali langu kwa Lugendo na Cheo Tengano. Jana mi nilivutiwa zaidi na namna ambavyo ilianza kwa Kibwana, ikaja kwa Aucho, namna mwalimu alikuwa amewaweka hao watu wakawa bora zaidi siku ya jana. Pengine ilikuwa ndo kwangu ndo sehemu ambayo Al Hilal walikuwa surprised mno. Kibwana akawa vizuri kwenye eneo lake, Aucho akawa na Fouls ambazo hazina kadi kwa sababu humkuti katika eneo ambalo wewe unatarajia kumkuta, na Aziz Ki akiwa katika best performance siku ya jana.
Hiyo ndo maana halisi ya timu ambayo ina wachezaji wenye experience. Kwenye timu kama Yanga, kumuona Aucho anafanya kile kitu, ni wachezaji wachache ambao wanaweza wakafanya kwenye ule uwezo. Upo kwenye mechi ya ugenini, unacheza dhidi ya Al Hilal, timu bora, lakini pia unacheza kwenye mechi ambayo unatambua ukifanya kosa lolote la kadi nyekundu umeigharimu timu, na timu yako ipo kutafuta matokeo ambayo ni lazima mpate alama tatu. Kama mkipata sare sawa, lakini kwenye alama tatu ndio kitu ambacho kilikuwa cha muhimu zaidi kwenye mchezo wa jana. Mtazame Aucho kama ambavyo umezungumza, ambavyo alikuwa na utulivu mkubwa kwenye kucheza kwenye eneo lake la kiungo, eneo ambalo Al Hilal walikuwa wanapita sana kwenye kutengeneza mashambulizi, wanatokea katikati, wanagawanya mipira kwenda kwenye maeneo ya pembeni ambako kulikuwa na wachezaji wenye kasi kwenye kutengeneza mashambulizi. Na ukiangalia hata Aucho alikuwa akimaliza kukaba kwenye eneo lake la katikati, anashuka chini kuja kusaidia kwenye eneo lake la mwisho kabisa la ulinzi, kuongeza nguvu, kwa sababu Al Hilal walikuwa na uwezo wa kumtoa mchezaji mmoja, kwa maana ya beki mmoja, na wakabaki kuja kumtazama beki ambaye amesalia ama golikipa akaja ambaye amesalia, na ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kuvuka kwenye hayo maeneo na kwenda kutafuta goli. Sasa unapokuwa na mchezaji kama Khalid Aucho kwenye hilo eneo, ni lazima tutapata hiyo balance ambayo mwalimu amekuwa anahitaji siku zote. Lakini Kibwana Shomari ni kawaida kwake. Yaani Kibwana yupo tayari aweze kufanya alafu wewe ubakie mpira uende, ama wewe uende mpira ubakie. Hiyo ni kawaida kwa Kibwana Shomari, na ndicho kitu ambacho kimekuwa kinampa faida sana kwenye uwezo wake wa kuweza kucheza na kuweza kupata nafasi kwa kila mwalimu ambaye anamwamini. Kwangu mimi Ramovic ni mwalimu ambaye nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Sasa hivi kila ambapo unaitazama Yanga, unaweza kusema ni, yani mtu akiona Yanga sasa hivi anaweza akasema ni kawaida tu, yani kocha yoyote angeirejesha Yanga hii ambayo ilikuwa imepotea. Lakini kwa kawaida kama unaitazama Yanga sasa hivi kuna vitu viwili ambavyo vimeongezeka. Kwanza kwenye kasi yao ambayo ilikuwa imepungua hapo kwenye kipindi cha katikati, na hii imetokana na fitness ambayo mwalimu ameirejesha kwenye kikosi chao. Kitu cha pili, kutengeneza mentality kwa wachezaji wote, saikolojia yao kwamba ninyi ni bora. Mlichokuwa mmepitia ni kitendo tu cha timu kuweza kuporomoka chini, lakini viwango vyenu vipo pale pale, klasi yenu inajulikana ni ile ile. Cha kufanya sasa hivi, tulizeni akili, njoni tuirejeshe timu kwenye ubora wake. Ameanza kurejesha mchezaji mmoja mmoja kwenye ubora, ameanza kutengeneza confidence kwa wachezaji, alafu ndipo amekuja kutengeneza kikosi kizima. Muangalie toka mechi ya Mashujaa, grafu ya Yanga inapanda kila siku, ni kwenye idadi ya matokeo ya goals, lakini idadi ya kile ambacho walikuwa nakifanya uwanjani, vitu vya muhimu. Watazame Yanga kwenye pasi, accuracy pass ambazo wanazicheza, watazame kwenye on target, watazame pia kwenye defense, kwenye namna ya kuzuia. Congratulations sasa sana kwa Ramovic. Ni kitu kizuri ambacho anakifanya. Nadhani pia kama akipata wiki zaidi ya 2 au 3 kuanzia sasa hivi, inawezekana tukaacha kuizungumzia Yanga kwenye uoga, tukaizungumzia kwenye ule ubora ambao walikuwapo nyuma ya Ramovic, ya Gamondi.
Hivi Lugendo.
Yes, lakini pia unaelewa ni namna gani Ramovic ameamua sasa ndio kocha wa Yanga, zile mbinu za mwalimu zinaanza kuonekana. Unajua mwanzoni alivyokuja ilikuwa ni kama hamasa tu, lakini sasa hivi unaona kabisa kuanzia mabadiliko anayoyafanya, lakini pia hata kwa namna timu inavyo display uwanjani.
Kweli.
Ukiona kocha mchezaji anamng'ang'ania mchezaji mwingine, kama mfano Kibwana, kuna muda anapitwa anamng'ang'ania mtu, mwamuzi hajatoa faulu, lakini kocha halaumu kwamba umejiweka kwenye hatari ya kupata kadi. Tafsiri yake ni kwamba mwalimu kuna kitu alikuwa anakitaka kwamba Kibwana, wewe bwana hapa mwanzo mwisho ni kazi kazi. Hakikisha kuna majukumu niliyokupa kuhakikisha kuna wings hazitembei na wewe unafanya hiyo kazi inavyohitajika. Lakini pia nje ya hapo, iangalie Yanga sasa hivi kwa namna ambavyo wanabadilika badilika. Ujue ni ngumu kucheza na timu ambayo yenyewe inakuja ikiwa tayari na mpango wake, alafu wewe ukausoma mpango wa mpinzani na ukabadilika katikati ya mchezo, kitu ambacho Ramovic ameweza kukifanya hata kwenye mchezo wa jana, kutoka kwenye kabla ya kufunga na baada ya kufunga na kipindi cha pili, unaiona timu inacheza katika namna tofauti, na hiyo ndio sifa ya kwanza ya kocha aliye mzuri.
Tarehe 18 nafikiri ni Jumamosi hiyo, Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa watakuwa na kibarua kizito cha kuangalia ni yeye ama MC Alger anakwenda kwenye hatua inayofuata baada ya El Hilal kufuzu tayari kwenye hatua inayofuata ya robo finali ligi ya mabingwa. Yanga hapa, ungekuwa wewe ni Sead Ramovic, sasa unakuja na mpango gani binafsi yako?
Kikosi kile kile kilichocheza mechi dhidi ya TP Mazembe, kilichocheza mechi ya jana dhidi ya Al Hilal, kikosi kile kile kingeanza, kwa sababu ni mechi ambayo Young Africans hawana cha kupoteza, lakini wanahitaji timu ambayo itakuwa na wachezaji wanaweza kukipa kikosi balance, timu ikiwa inashambulia, ikiwa inashambuliwa. Na mimi nafikiri ile ni mechi ambayo kipindi cha pili unaweza ukamofa Chama nafasi akaingia akacheza, ukabaki na mshambuliaji mmoja, it's either Dube au Clement Mzize. Kipindi cha pili mmoja atatakiwa atoke, mmoja abaki, ili uweze kumuofa Chama nafasi ya kuingia kusaidia. Lakini the rest, timu mwanzo wa kipindi cha kwanza inaanza kikosi kile kilichocheza dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya Al Hilal jana, kile kile kinatakiwa kirudi tena kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Najua watakuwa wamezifuatilia mechi za Yanga, lakini mechi yao dhidi ya Yanga ya mwisho sio aina ya mechi ambazo utashinda kwa sababu tu umeangalia video za Yanga za mechi iliyopita. No, ni mechi ambayo unatakiwa na game plan ya tofauti, kwa sababu hiyo mechi haitoendana tu na mbinu za mwalimu.
No.
Hiyo mechi itakuwa inaendana na mentality pia. Wachezaji mentality zao zikoje kuelekea kwenye hiyo mechi. Wachezaji wa Young Africans mentality zao zimekuwa matured enough kujua tunalazimika kushinda ili twende kwenye robo finali. Wale wachezaji wa MC Alger pia wanajua sasa hivi mentality yetu sisi sare inatutosha hapa kwa Mkapa ili tuondoke na matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna vitu viwili, wao washinde au watoe sare, alafu kwa Yanga kilichobaki ni kimoja, wao wana option ya kushinda tu. Kwa hiyo hii mechi ya Yanga na MC Alger haichezwi tu kwa mbinu na ufundi, lakini wachezaji, ukiwa kama mwalimu, wanatakiwa kuwawini wachezaji wako kwenye mentality zao, wajue kwamba hii ni mechi ambayo akilini mwetu itaenda kutupa thamani kama timu tutaivusha kwenda kwenye robo finali. Ni mechi ambayo thamani yetu inaweza kupotea within a second kama timu haitaenda robo finali. Na wameshapata funzo, wameona namna ambavyo timu yao imepigwa vijembe kwamba inatembea na calculator. Sasa what if ndo mnashindwa kushinda, mnatoka kwenye mashindano, hali itakuwaje pale Jangwani? Kwa hiyo lazima wachezaji kwenye hii mechi inavyoenda kuchezwa Jumamosi, Mwalimu Ramovic licha ya kwamba atawasaidia kimbinu na kiufundi kuwapa maelekezo, lakini lazima acheze na mentality za wachezaji, na hili ni eneo ambalo hata viongozi wa Yanga wanaweza kustep in wakasaidiana na kocha namna ambavyo watazitrigger akili za wachezaji ziuone huu ni mchezo wa maisha ya wachezaji. Yaani azifu unaambiwa shinda hii mechi ili uishi, fungwa hii mechi ili ufe. Wachezaji watacheza ili wa survive, kwa sababu wachezaji apart from mashabiki, wachezaji wako proud na familia zao, ndugu na jamaa na marafiki. Kwa hiyo yani wewe mchezaji mentality yake unatakiwa uongee naye kwamba hauendi ku make history kwa ajili ya club tu na mashabiki. Kumbuka una familia ikiwa ina witness huo mchezo, unaandika historia. So kwangu mimi nafikiri different mentality kwenye huo mchezo inaweza kuamua mechi.
Siku ya jana kuna namna tulikubaliana Ijumaa iliyopita kwamba Jumatatu tutakuja kuzungumza hapa na mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Reti zilifanyika hapa. Reti ya nakumbushwa hapa na watazamaji wa YouTube, reti ya Lugendo haija balance kabisa.
Ipi hiyo?
40 na ngapi sio alimpa Al Hilal.
48 kwa 52.
Alimpa Al Hilal ashinde.
Ila
Na kumbe ulimpa ashinde kabisa.
Au ulimpa kwa possession, kwa sababu possession na mimi naweza nikakutetea.
Sasa
Hapana, hapana.
Swali mimi
unajua
Hapana.
nakumbuka swali.
ukichukua uliwapa ngapi?
Issue niliwapa 48
Asilimia
48.
Yanga kushinda, 52 niliwapa Al
52.
Na
Hilal.
Saba ukitoa lazima Yanga baki na 0, wale wanabaki na 10. Kwa hiyo kumbe aliwapa Al Hilal kushinda.
ndo nikamuuliza labda aliwapa kwa possession. Naweza nikamtetea.
No, ukumbuke mchezo haukuwa umechezwa. Kwa hiyo mimi nilichokiangalia ni michezo ya awali kabla ya mchezo ule, ya namna ilivyokwenda.
Huo utetezi, timu ikipata ushindi lazima useme tu utetezi kama huo.
Lakini
Swala ni kwamba swali liliuliza asilimia za ushindi unampa timu gani?
sasa bila ufafanuzi. Sasa si ndio natoa ufafanuzi? Kwa nini nilitoa hizo alama?
Ufafanuzi wako ukoje?
Niliulizwa bila ufafanuzi au ulitoa ufafanuzi?
Hiyo sababu yani ni automatically mtu yoyote ambaye alipa timu nyingine ishinde afu ikatokea imepindua. Utetezi kama huu ni wa kawaida unatokea.
Sawa sawa.
Basi ikiwezekana swali liwe swali na ufafanuzi.
Ni wa kawaida kwa hiyo
Hii mada tutaihamishia kwenye anga la mbali. Arsenal.
Ila na bwana nani bwana.
Sema Arsenal bwana.
Arsenal sijui wana shida gani?
Arsenal.
Kafungwa Arsenal, aibu naona mimi.
Aibu naona mimi, aibu naona.
Hata kuangalia nashindwa ndugu yangu.
Tough kwao aise.
Hebu ngoja nikae hivi.
Shida gani Arsenal jamani?
Da, na tukiwa na red card. Hiyo ndo mbaya zaidi.
Sio tu red card.
Red card ambayo Manchester wameipata kabla ya dakika 90 kuisha. Yaani dakika 61 mpaka dakika 90 mpaka 120 wewe umetimia, mwenzako upo pungufu.
Kabisa. Dakika 120.
Kwani Yanga habari limefika?
Saa 1 dakika 54 tunamaliza na TBT asubuhi ya leo, na yuko hapa Cheo Lutengano. Tuambie leo uko na nani kwenye TBT?
Jackson Michael Safisha, natokea Arusha.
Kutoka Arusha, Tanzania, huko maeneo ya utalii utalii huko, bata gani ambalo wiki hili umeliminya limekuchukua kiasi cha fedha kama cha shilingi 100,000 hivi?
Hamna, ni masuala ya michezo tu ndio amenila hela nyingi wiki hii.
Aya.
Ulikuwa unatandika mikeka.
Hamna, angalia mpira sana.
Umeangalia sana mpira, unaangalia bandaumiza.
Yeye ana masela.
Da, hatari kweli kweli bwana. Sasa Mshua baada ya kuona kwamba umespendi pesa fulani hivi kwenye hii weekend, ameamua kukutunuku shilingi 150,000 kwenye simu yako bwana.
Yeah, shukran sana, nimeiona sasa.
Hongera sana bwana. Unawaambia nini watu ambao hawajacheza hususan hao wanaopatikana Arusha?
Wacheze, mambo ni uhakika.
Bwana, sawa bwana, hongera sana, lakini usisahau Ijumaa kuna bodaboda. Kwa hiyo ulivyoshinda umeingia kwenye draw ya moja kwa moja kwenda kushinda bodaboda. Unaweza ukaendelea kucheza ili ujipatie nafasi zaidi ya kuibuka kuwa mshindi.
Yeah, shukran sana.
Sawa, huyo ni mshindi wa boda wa shilingi 150,000, lakini pia ameingia kwenye draw ya kwenda kushinda bodaboda itakayotoka Ijumaa hii. Na niwaambie tu sehemu ya kucheza ni ile ile. Nenda katume buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111, andika kumbukumbu namba ambayo ni 333 neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Nenda katume kwa kuandika namba yako ya siri, unabonyeza nambari 1 kuthibitisha, unaingia kwenye draw ya kwenda kushinda 100,000. Lakini draw ambayo inafuata sasa hivi na malizika saa 2 na dakika 30 ni ya shilingi 200,000 kabla hatujakwenda kwenye 500,000 kubwa kuliko ya jackpot ya bao la asubuhi.
Na ukitaka kujua raha na utamu wa kushinda pikipiki, muulize Albert Tarimo kutoka Tarakea Rombo.
Safi kabisa.
Yes.
Atakwambia raha ni kiasi gani anajisikia kushinda pikipiki.
Nimependa kaskazini nao sasa hivi wameshinda shinda. Huyu Arusha, huyu Rombo, yes.
Na huyu katoka kaskazini,
Maana ilikuwa Mbeya hapa, Mwanza, Dodoma.
Mbeya, Mwanza, Dodoma, hata watu wa kusini sana waamke.
Na kuna kipindi inakuwa Zanzibar. Mimi napenda yani kunavo inatupa ile Utanzania.
Ya hama hama, yani washindi wanatoka sehemu tofauti tofauti.
Ni raha kuwa mtangazaji wa Bongo FM unapita Arusha. Tulishinda, unaona ka IST kale.
Wana pikipiki ile mtu anatamba nayo mjini.
Pikipiki ile Bongo FM. Kabisa.
Sasa umempa bodaboda yule ambaye anakaa kiuno upande hivi na vindala amevining'iniza hivi.
Saa 2:06 asubuhi ya leo, hapa ni kwingineko, na kwingineko leo tunao mengi mazuri huko.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Ambayo anayo Aucho pale Yanga imekuwa na nafasi ambayo ni adimu kweli kweli, wanasema. Hakuna, yani ukimtoa ni kama umeacha pengo kubwa ambalo hata wapinzani pengine huwa wanaliona wazi kabisa hata kabla mechi haijachezwa.
Kama mnakumbuka, nakumbuka kabla ya mechi yao na Hilal niliwahi kusema hapa, nikasema Khalid Aucho hana mbadala kwenye kikosi cha Young Africans, na sijajua viongozi wao kwao limekuwa jambo hilo kubwa kiasi gani kwenye kutafuta mtu mbadala ambaye anaweza kuja kumrithi Khalid Aucho kwenye eneo lake, kwa sababu leo hii tunamzungumza kwa sababu Khalid Aucho bado yupo. Siku atakayoondoka nani anakuja kuwa kwenye nafasi yake na akacheza. Na sio lazima afanane kila kitu na Khalid Aucho, lakini nani ambaye atakuja kucheza kwenye level ya Khalid pale. Kwa hiyo Khalid Aucho ukiangalia kwenye mechi ya jana, msingi wa Young Africans ulikuwa uko kwenye miguu yake yeye na kichwa chake, kwa sababu wale El Hilal Omdurman nilisema walikuwa wanapenda kufika kugongana na nini, lakini hivyo ni vitu ambavyo kwa Khalid Aucho havina shida. Khalid anacheza unavyotaka wewe. Ukitaka kucheza naye kistaarabu, mtashindana kistaarabu kwenye kucheza. Ukija kibabe, Khalid ni mbabe kwelikweli uwanjani. Ni mtu anayecheza akiwa anatengeneza wigo wa miba kwenye uwanja, ni ukimsogelea miba yake na kuchoma. Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo ambao itachukua muda kidogo kuwaona wachezaji wa namna ile, na mimi binafsi sikumbuki mara mwisho nilimuona lini kiungo mkabaji ambaye ana uwezo mkubwa kama wa Khalid Aucho. Na mimi nikirudi miaka mingi nyuma, labda naweza nikarudi mwaka 2015, wakati ule Yanga wana mchezaji kutoka Zimbabwe alikuwa anaitwa Tabani Skara Kamusoko.
Yes.
Alikuwa na staili tofauti wachezaji na Khalid Aucho, lakini the man ndo alikuwa engine ya timu.
Yaani Yanga Haruna Niyonzima alikuwa anaweza akakosekana, lakini no problem. Yule alikuwa anacheza na ndo alikuwa fundi mitambo wa timu. Leo hii tunavyozungumza Yanga fundi mitambo ni Khalid Aucho. Jana wakati anatoka nje kwa ajili ya matibabu, imagine watu wanashangilia wa timu pinzani kwamba at least kizuizi kimetoka pale katikati. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mechi za uswahilini zile, unaweza kusema Khalid Aucho ndo anabeba mikoba ya timu, lakini uwezo wake ni mkubwa, na mimi nafikiri vijana wengi wanaweza kujifunza kwa Khalid. Nidhamu yake ya kipaji chake, namna anavyokitunza kwa mazoezi, ndio yuko pale mpaka leo, kwa sababu ukimwangalia kwa age, mwangalie kwa namna alivyoshindana kwenye level ile kubwa muda wote tangu amekuja Yanga, ukimuona yule ni mchezaji ambaye anakupa taswira ya mchezaji ambaye anajua nini anakifanya na nini anakitaka. Ni ngumu mchezaji kumaintain level kwa kiwango kile. Leo hii jiulize club zingine kwa mfano za hapa nyumbani zimekuwa na wachezaji wangapi wa level ile ya Khalid Aucho na wameondoka, walishindwa kumaintain. Azam waliwahi kuwa na kiungo mkabaji mzuri, alikuwa anaitwa Kenneth Muguna, hayuko leo hii.
Yeah.
Simba kabla ya kuja hawa kina Mavambo, kina Okejepha, kulikuwa kuna watu wengine wamepita wameshindwa kumaintain. Kwa hiyo Khalid ni mchezaji ambaye kwangu mimi nafikiri ana deserve kupewa credit kubwa sana kwenye namna ambavyo Yanga ina survive.
LG, pengine Yanga sasa hivi anatakiwa kidogo ikae vizuri kwenye kutafuta mbadala wa Aucho pia, kwa sababu kuna majeraha, kuna national team call up na nini na nini.
Ila kiukweli kwa hivi karibuni kama kuna klabu ambayo imefanikiwa kwenye kufanya sajili vizuri, Yanga ni miongoni mwao. Kupatia, yani kwenye unajua kusajili ni gamble, yani kama betting fulani, kwa sababu sio kila mchezaji ambaye anafanya vizuri sehemu A ukimleta sehemu B anaweza kufanya vizuri.
Anaweza kuja kufanya yes.
Lakini Yanga ni miongoni mwa timu ambayo karibu misimu mitatu mpaka minne wachezaji wengi ambao wanawaleta huwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo sina shaka sana na namna scouting yao wanavyoifanya, japo hatujajua kama wana scouting official, lakini hata kama wanatumia scouting ya wao wanavyojua wenyewe, lakini sina shaka sana na namna ambavyo wanapata wachezaji wao. Kwa hiyo inawezekana akaondoka na bado akaleta surprise ya mchezaji mwingine ambaye akakava nafasi.
Miaka 31 kwa Aucho ni mdogo bado kinda.
Ila kwenye eneo lake kuna muda huwa linahitaji pia uwe na energy ya kutosha, kwa maana ya kwamba kucheza dakika zote 90. Kwa hiyo kwenye age ambayo amefikia sasa hivi, Yanga wanatakiwa kwanza kutafuta mbadala. Kama hawatapata mbadala wa Aucho, basi watafute wachezaji ambao wanaweza wakampunguzia Aucho kufanya kazi kubwa sana uwanjani, kama ambavyo wamefanya FC Barcelona. Ukiangalia Busquets kwenye eneo la katikati pale amekaa muda mrefu sana, yes, lakini ni kwa sababu wamemuongezea watu kwenye maeneo yale ya karibu, wanafanya kazi nyingi sana ambazo zinamruhusu yeye Busquets kuweza kukaba tu, lakini kwenye mambo mengine haya madogo madogo anaacha.
Hivi ipo hiyo. Hiyo story ngumu hiyo, eh.
Hata Real Madrid ukiangalia Modric kwenye hilo eneo ambalo anacheza ni eneo la kiungo, inawezekana majukumu yakawa tofauti na Khalid, lakini angalia watu ambao amepewa kwenye hilo eneo, wakina Tchouameni, wakina Camavinga, ni wachezaji ambao wanacheza na yeye anaingia muda fulani ambao either ni wa kuamua mechi au mchezo mgumu ambao unahitaji akili nyingi, utamuona Don Carlo ameanza na yeye. Kwa hiyo hata kwa Khalid Aucho Yanga wanaweza wakafanya hivyo. Naona pale wana Duke Abuya, wana Mudathiri ambaye pia amekuwa anafanya majukumu ambayo hayampi kazi kubwa Aucho.
Yes.
Aucho hadi umemwona ameenda kupanda juu, ni timu imeshazidiwa kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo unaona experience yake anaitumia kwenda kusogeza mashambulizi, otherwise wako fresh.
Kabisa. Saa 2:12 kwangu mimi binafsi ukiniuliza badala hapa bongo bongo mimi nasema Adolf Mtasingwa.
Na dili lake lilikuwapo anaelekea elekea, ila nikaona limefia njiani.
Kumbe.
Sijui nini kinatokea, lakini Chisano aliyotuambia hapa kuna dirisha la usajili litakuja na vurugu nyingi sana kuhusiana na Adolfu Mtasingwa na Young Africans dhidi ya Azam FC.
Sawa. Saa 2:13 tukimalizia kwenye kwingineko, jana ilikuwa mechi ya maveterani. Kibongo bongo hapa Simba na Yanga eh?
Ndiyo, jana bwana, kabla sijazungumzia hiyo kulikuwa na kituko. Unajua bwana, hizi mechi za Simba